Mtazamaji wa Mwananchi Digital, zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea ufunguzi wa mashindano ya CHAN ambayo yatafanyika kwenye nchi tatu, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Hivi ndivyo hali ilivyo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo utakwenda kuchezwa mchezo wa ufunguzi ambao utawahusisha Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso. Mchezo utakaochezwa majira ya saa 2 kamili za usiku kwenye uwanja huu na ni tarehe 2 ya mwezi Agosti, na huo ndio utakuwa mchezo wa ufunguzi. Kama unavyoona pichi imependeza sana na uwanja unapendeza sana sana sana, na ndio maana tumepewa fursa ya kuwa na mechi ya ufunguzi hapa kwetu Tanzania. Lakini pia kule Kenya na wao wana viwanja vyao na Uganda pia wana viwanja vyao. Mechi za CHAN zitachezwa kwenye nchi tatu Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Na nikukumbushe tu Tanzania itacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Burkina Faso, lakini pia itakuwa na michezo mingine ya kuendelea. Huo utakuwa tu ni mchezo wa ufunguzi wa CHAN. Nikikutajia Tanzania iko Group B, lakini pia iko na Afrika ya Kati, iko na Madagascar pamoja na Mauritania. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Mwananchi Digital kuendelea kupata updates mbalimbali ya kile kinachoendelea kuelekea CHAN 2024. Mimi ni Sports Lady Diana Songa. Yeah, tunasema CHAN inapigwa nyumbani na kombe linabaki nyumbani. Taifa Stars wataweza kutoboa? Mimi sijui, tutakwenda kuziona Taifa Stars ikimenyana na baadhi ya timu katika group lao. Tuko na afisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo, anakwenda kutueleza kwa uchache zikiwa zimesalia siku 4 kuelekea mashindano haya, wamejipangaje na timu zinaweza kuwasili lini, vipi kuhusiana na mauzo ya tiketi. Clifford Ndimbo anaeleza zaidi.
Ya timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tayari imesharejea hapa Dar es Salaam na imeingia moja kwa moja kwenye hoteli ya CHAN tayari kuelekea mchezo wa ufunguzi wa mashindano ya CHAN 2024 dhidi ya Burkina Faso. Na leo kikosi kinafanya session yake ya kwanza kikiwa hapa Dar es Salaam baada ya kambi ya pale Misri pamoja na Karatu Arusha. Katika upande wa mashindano kiujumla, tayari tunaanza kuzipokea timu baada ya kuipokea timu ya Taifa Stars jana usiku. Leo tayari tunaendelea kuzipokea timu nyingine ambazo zinakuja kwa ajili ya mashindano kwenye kituo cha Tanzania ambacho kina maeneo mawili kwa maana Benjamin Mkapa pamoja na Amani pale Zanzibar. Matayarisho mengine yote yanakwenda vizuri sana. Sote ni mashahidi hapa uwanjani tayari branding zinaendelea, lakini pamoja na maeneo yote ambayo yanatakiwa kwa ajili ya mashindano yako tayari. Kwa hiyo tunasema kwamba Tanzania tuko tayari kwa mashindano ya CHAN ambayo yanaanza hiyo tarehe 2 dhidi ya Burkina Faso. Tumepata nafasi ya mchezo huo wa ufunguzi, mchezo ambao kusema kweli ni mchezo muhimu kwa timu ya taifa, lakini ni mchezo muhimu kwa sisi kama waandaaji kwa sababu tumepata nafasi hiyo ya mchezo wa ufunguzi kwa sababu inaleta picha ya mashindano sasa kwamba yako vipi. Tukiboronga katika opening kwa maana ile opening ceremony nayo pia ni moja kati ya vivutio vya shindano. Kwa hiyo tuko tayari, maandalizi yote yako vizuri na tuwaombe wa Tanzania waweze kujitokeza kwa wingi katika siku hiyo kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kwanza, lakini pia tunaendeleza utamaduni wetu wa kuwa taifa la mpira wa miguu kwa sababu moja kati ya ambavyo tumejipambanua ni namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakijaa uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo huo ndio utamaduni wetu na ndio maana unaona hata CAF hawakusita kutupatia hiyo opening kwa sababu wanajua utamaduni wetu ni upi. Na niwaambie tu kwamba unapopata opening maana yake umepata jambo kubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kuna mwingine anaweza kuwa amepata kuandaa fainali. What if timu yako haijafika fainali? Kwa sababu ni mpira wa miguu, unaweza usifike kwenye hatua ya fainali na umepata nafasi ya kuweza kuandaa hiyo fainali. Lakini opening maana yake ni kwamba iwe isiwe lazima, na ndio maana mechi ya ufunguzi maana yake ni timu yetu ya Taifa Stars dhidi ya Burkina Faso. Kwa hiyo Tuendelee na utamaduni wetu wa kujitokeza viwanjani, na ndio maana hata kiingilio kimekuwa ni rafiki kabisa, shilingi 2000 kwa eneo ambalo linabeba mashabiki wengi zaidi, shilingi 5000 VIP B na C na shilingi 10,000 kwa upande wa VIPA. Tunaendelea na mauzo ya tiketi tayari pia katika hamasa ambazo tunaendelea kupita, tumekuwa pia na wenzetu wa Ncard ambako watu wamekuwa wakiendelea kununua tiketi. Kesho tutakuwa na hamasa nyingine maeneo ya Gongo la Mboto katika kuendelea kuwasogelea wananchi karibu zaidi na kuwasogezea pia karibu zaidi timu yao ya taifa. Kwa hiyo hata sasa hivi pia bado kokote ulipo unaweza ukanunua tiketi yako kama una ile kadi ya Ncard unaweza kufuata zile taratibu za namna ya kununua mtandaoni, lakini pia sasa hivi kuna QR code. Ukipita kwenye platform za TFF, ukipita kwenye platform za Baraza la Michezo, kuna hiyo QR code ambayo tayari ipo, lakini hata kwenye page za CAF pia ambayo unaweza ukascan tu ili kuweza kununua tiketi yako. Yote hii ni kwa sababu ya kurahisisha namna bora zaidi ya kununua tiketi kwa urahisi. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa Watanzania kwamba uuzwaji wa tiketi umesogea karibu zaidi, umesogea kiganjani mwako bila rabsha zozote.